Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaanza somo jipya lenye kichwa kinachosema Ufalme wa Mungu ni Sasa, Ufalme wa Mungu ni Sasa. Na kuna mambo mengi mazuri makubwa ya msingi ambayo tunakwenda kujifunza kwa kuangalia maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo, mambo ambayo pia yatakuwa yana matumizi katika maisha yetu ya kila siku. Lakini kabla ya kuendelea tu nikukumbushe kwamba mafundisho haya pia yanapatikana kwa njia ya YouTube kwa maana ya video, na kwa njia ya audio yanapatikana kwenye Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Kote tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe, lakini pia utakapoangalia ama kusikiliza usisahau pia ku like pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Mwisho nitoe shukrani za dhati kabisa kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, na kwa masikio mengine waweze kusikiliza, na wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, lakini pia kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, na wewe ambao umekuwa umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na umekuwa ukichangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio kila mwezi. Nyote kabisa nasema neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe katika maisha yenu, mzidi sana kustawi na kufanikiwa katika maeneo yote ya maisha yenu. Na kama unasikiliza kwa mara ya kwanza, na kukaribisha, nikupe angalizo dogo tu na kwamba mafundisho ya Kristo yako tofauti na mafundisho ambayo umezoea kuyasikia. Hivyo ukikutana na kitu ambacho kiko tofauti na kile ambacho unakifahamu ama kukiamini, usikasirike ukazima redio ama kutoka kwenye grupu. Nipe siku 3 mfululizo. Maana pia kuna wengine huwa wanasikiliza alafu wanatoka, alafu tunapata kazi ya kuwarudisha tena, wanaomba kurudi. Kwa hiyo usifanye hivyo, bora ukaacha kusikiliza kwa siku kadhaa, alafu baadaye ukipata msukumo wa kusikiliza ukaendelea kusikiliza. Baada ya kusema hayo basi tuende kwenye somo letu moja kwa moja. Kama nilivyosema hapo awali katika utangulizi kwamba tunaanza somo jipya lenye kichwa kinachosema Ufalme wa Mungu ni Sasa. Sasa nielezee mambo machache kwanza kabla ya kuanza, kwamba tunapoingia mwaka huu, maana yake ni kwamba tunakwenda katika utaratibu mpya, utaratibu ambao tutafundishana, lakini kule mwisho tutakuwa tunatumia walau kama dakika 5, 6, 7 hivi tutatumia kuhudumia wagonjwa. Kwa hiyo jua kuanzia sasa kila tutakuwa tukifundisha, mwishoni tutakuwa tuna nafasi ya kuhudumia wagonjwa wenye vifungo, lakini pia wenye changamoto mbalimbali, iwe ni changamoto ya fedha, madeni, sijui unatafuta kazi, unatafuta mtoto, unatafuta nini, wote tutakuwa tukiwahudumia kule mwisho. Kwa huo ni utaratibu wetu mpya, nataka uanze kuzoeleka, nataka uanze kueleweka kwamba tutakuwa tunafundisha, lakini baada ya kufundisha tutatoa nafasi kwa Roho Mtakatifu ili kuweza kudhihirisha na kuthibitisha kile ambacho kimezungumzwa katika neno. Kwa huo ni utaratibu mpya ambao ningetaka kila mtu aweze kuelewa, aweze kujua na akae mkao akijua kwamba hivyo ndivyo ambao tutakuwa tukienenda na kutenda. Baada ya kusema hayo basi twende moja kwa moja katika Mathayo mlango wa 9 mstari wa 35. Mathayo mlango wa 9 mstari wa 35. Biblia inasema hivi: naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Nitarudia kusoma tena. Anasema naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Sasa kuna mambo kadhaa tutataka tuiangalie, lakini nigusie tu kitu cha haraka haraka kwanza hapa. Anasema naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji. Kwa hiyo ina maana hakuna mji ambao alishindwa kuingia, ama hakuna mji ambao alitaka kuingia alafu akazuiliwa na shetani kuingia. Wala hakuna kijiji ambacho alitaka kuingia na akazuiwa na shetani kuingia. Hilo ni la kwanza nataka ulielewe. Alafu anasema alikuwa akifundisha katika masinagogi yao. Kwa lugha ya leo hii tungesema alikuwa akifundisha makanisani ama katika makanisa.
Alafu anasema na alikuwa akihubiri ama akitangaza habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Sasa utaona swala la kuhubiri habari njema ama habari njema ya ufalme wa Mungu linaambatana na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Kwa lugha nyingine, kila mara habari njema za ufalme wa Mungu zinapotangazwa mahali, kinachofuatia ni kwamba watu wanaponywa magonjwa yao yote na madhaifu yao yote yanaondoka. Kwa hiyo huwezi ukatenganisha kuhubiri habari njema na swala zima la watu kuponywa na kufunguliwa. Swala zima la watu kuponywa, kufunguliwa na kupokea miujiza yao, huwezi ukavitofautisha. Huwezi ukavitenganisha, niseme ndo lugha sahihi. Huwezi ukavitenganisha. Hivi vinakwenda sambamba, vinakwenda pamoja. Ni kama vile maji na kuloa. Mahali popote ambapo maji yameingia, lazima ile sehemu iloane. Na ukuta sehemu imeloana, jua hakika kuna maji yalipita pale. Kwa hiyo na habari njema ya ufalme wa Mungu huwezi ukaitenganisha na swala zima la watu kuponywa, kufunguliwa na kupatiwa miujiza yao. Na kwa maana hiyo basi utaanza kupata picha kwamba ufumbuzi wa changamoto yoyote ulionayo wewe na changamoto yote nilionayo mimi, ufumbuzi wake ni ufalme wa Mungu. Ufalme ambao Bwana wetu Yesu Kristo alikuja kuuleta hapa duniani. Tunakwenda sawa? Sasa anasema alikuwa akitangaza. Angalia mstari 35, anasema naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Okay, alikuwa anahubiri nini? Alikuwa anatangaza nini? Alikuwa anatangaza nini? Ukienda kwenye Mathayo mlango wa 4 alafu ukafika mstari ule wa 17 anasema hivi, Mathayo 4:17 anasema tokea wakati huo, yani anazungumzia baada ya Yesu, Yohana Mbatizaji kuweka gerezani. Anasema tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Anasema tubuni kwa maana ama kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Sasa kwa bahati mbaya ili neno ambalo kwa Kiswahili limetafsiriwa kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia, saa nyingine tafsiri inakuwa ni shida. TKU amepatia vizuri tafsiri ya kusoma kwa urahisi, amepatia vizuri. Kwanza anasema hivi, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaambia watu ujumbe wake unaosema, mbadili mioyo yenu na maisha yenu pia, kwa sababu ufalme wa Mungu umewafikia. Sasa neno nilikuwa nalitafuta ni hilo, ufalme wa Mungu. Anasema ufalme wa Mungu umekaribia. Actually kwa lugha ya Kiingereza anasema the kingdom of God is at hand. Maana yake kwa lugha nyingine ufalme wa Mungu umefika. Na ndio maana huwa nikisoma huu mstari napenda kuchanganya na Mathayo 12 mstari ule wa 28. Mathayo 12:28, ngoja tukasome pale alafu tutarudi hapa. Mathayo 12:28 anasema namna hii. Mathayo 12:28 anasema, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Anasema lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Na kwa maana hiyo basi, tukiwa na wazo hilo hilo, tukarudi kwenye Mathayo 4 mstari wa 17, utaona Mathayo 4:17, tukiisoma tukaingiza neno ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia, ingesomeka hivi: tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri ama kutangaza na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umewafikilia, ama ufalme wa mbinguni umefika. Ufalme wa mbinguni umefika. Ufalme wa mbinguni umefika. Ndio maana anasema ukiona nimetoa pepo kwa Roho wa Mungu, jua ufalme wa Mungu umefika. Ukiona nimeponya wagonjwa kwa Roho wa Mungu, jua ufalme wa Mungu umefika. Ukiona nimefungua watu kwa Roho wa Mungu, jua ufalme wa Mungu umefika. Ukiona kwamba nimefanya miujiza, kwamba watu wamepona, wamewekewa viungo vipya, jua ufalme wa Mungu umefika. Ukiona kwamba nimelisha watu 5,000 kwa mikate 5, jua ufalme wa Mungu umefika. Sawa? Kwamba ukiona kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapata kuna vitu kadhaa tutaka tuvizungumze hapa ambao tukivisikiliza tukavielewa vitatupeleka mahali.
Kwa hiyo anasema namna hii, anasema kwamba tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umefika. Neno tubu nishafundisha sana huko nyuma, lakini nitalizungumza ili tuweze kwenda sambamba na wale ambao wananisikiliza kwa mara ya kwanza. Neno tubuni maana yake kwa Kiingereza anasema repent. Sasa kwanza nianze kwa lugha ya Kiingereza. Ukisema repent maana yake ni kwamba ni neno ambalo limetengenezwa na maneno mawili. Una neno la kwanza re, alafu una neno la pili pent. Pent maana yake ni juu. Kwa hiyo unaposema repent maana yake unasema rudisha juu. Kwa nini? Kwa sababu anasema kwamba anzeni kufikiri kama watu waliotokea juu, msifikiri kama watu waliotokea chini. Ndicho anachojaribu kusema. Kwa lugha ya Kigiriki ni neno metanoia. Metanoia maana yake ni kwamba badilisha namna unavyofikiri, badilisha mtazamo wako. Sasa sehemu nzuri ambayo inatupa picha nzuri ya hili neno tubuni, ningeweza kusema twende kwenye, tutarudi hapa, twende kwenye Wakolosai. Wakolosai, kumbuka nimekuambia kwenye Kiingereza anasema repent, maana yake rudisha juu, rudisha juu. Kwa hiyo Wakolosai 3 mstari wa kwanza hadi wa pili unatupa picha nzuri kabisa ya neno tubuni, ama mchakato ama utaratibu mzima. Anasema hivi: basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa anaposema repent maana yake anasema yafikirini yaliko juu. Juu wapi? Kristo alikoketi. Kwenye nini? Kwenye nafasi ya mamlaka. Kwa hiyo ufalme wa Mungu umefika. Kwa hiyo anasema tubuni, ufalme wa Mungu umefika. Badilisheni namna mnavyofikiri. Msifikiri kama watu walioko chini tena walioko katika nchi, fikirini kama watu walioko juu. Anasema basi ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa lugha nyingine ungeweza kusema yafikirini yaliyo rohoni na wala usifikiri yaliyo katika mwili. Okay. Sasa tukiwa na hilo, kwa hiyo anasema kwenye, tunarudi tena kwenye Mathayo 4, Mathayo 4:17. Kwa hiyo anasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umefika. Kwa hiyo anasema badilisheni namna mnavyofikiri, badilisheni mtazamo wenu, kwa sababu sasa hivi ufalme wa Mungu umefika. Sasa anawaambia Wayahudi, ndio ilikuwa wasikilizaji wake wengi wakati anaanza kuhubiri Injili. Anawaeleza Waisraeli hawa. Sasa hawa Waisraeli, kumbuka, walikuwa wana utaratibu na utamaduni wao ambao wanaufuata, ambao wanaishi kuenenda katika huo. Na kwa maana anaambia acheni kufikiria hivyo, acheni kuendesha maisha yenu mnavyoendesha kwa utaratibu huo mlionao. Nataka sasa hivi mgeuke mwanze kuendesha maisha yenu kwa kufuata utaratibu wa ufalme wa Mungu, kwa sababu ufalme wa Mungu umefika. Badilisheni namna ambavyo mnahusiana na Mungu, kwa sababu ufalme wa Mungu umefika. Tunakwenda sawa? Sasa ukienda kwenye Luka 16:16, Bwana Yesu anasema hivi. Maana yake anafundisha hapa. Ama tuanze mstari wa 14 mpaka wa 16. Anasema basi Mafarisayo ambao wenyewe ni wapenda fedha, haina tofauti sana na leo hii, waliyasikia hayo yote wakamdhihaki. Akawaambia, ninyi ndinyi mnaojidai haki mbele ya wanadamu, lakini Mungu awajua mioyo yenu, kwa kuwa lililotukuka kwa wanadamu huwa chukizo mbele za Mungu. Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa, na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Sasa tuende taratibu. Maana yake ni kwamba Bwana Yesu alikuwa amepiga fundisho hapa, alikuwa amezungumzia, actually ukirudi nyuma kidogo, Mstari wa 13, Bwana Yesu anasema hivi: hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Basi Mafarisayo ambao wenyewe ni wapenda fedha waliyasikia hayo yote wakamdhihaki. Na hichi kitu nimekiona, kama unakumbuka nilikuwa nasoma nafundisha hapa nyuma tu kabla ya hili, lilikuwa linaitwa Mungu, Moyo na Fedha. Kuna watu wengi sana wametoka kwenye magrupu. Kwa nini? Kwa sababu ni wapenda fedha, imewakera. Hawataki mtu yote ambaye anazungumza kwamba Mungu awe kipaumbele alafu fedha ndio ifuate nyuma. Kwao Mungu wao ni fedha. Kwa na hawa Mafarisayo walikuwa ni wapenda fedha. Kwa hiyo walivyosikia Bwana Yesu anasema huwezi kumtumikia Mungu na mali, wakaanza kumdhihaki, wakaanza kumkejeli. Na Bwana Yesu anaendelea anaongea, anasema sasa sikiliza. Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana Mbatizaji. Tangu wakati huo habari njema za ufalme wa Mungu zinatangazwa. Habari njema za ufalme wa Mungu zinahubiriwa. Kwa lugha nyingine, ufalme wa Mungu umefika, na kwa maana utaratibu mliouzoea wa kuendesha maisha chini ya Torati na manabii inabidi ubadilike, muanze kufuata utaratibu mpya ambao uko ndani ya ufalme wa Mungu. Na tukizungumza habari ya ufalme wa Mungu tunazungumzia serikali ya Mungu. Kwa hiyo anasema kuna mabadiliko yamekuja. Anawaambia Mafarisayo ambao walikuwa ni wanafunzi wa Musa, ambao maisha yao yote walikuwa wakiendesha maisha yao kwa kufuata Torati na manabii. Bwana Yesu anasema sikiliza, Torati na manabii viliishia wakati Yohana Mbatizaji alipokuja akitangaza habari njema za ufalme wa Mungu, ndipo matumizi ya Torati na manabii yalipoishia. Na tangu wakati huo mnatakiwa mbadilishe namna mnavyofikiri, mnatakiwa mbadilishe mtazamo wenu, na kwa maana hiyo mwanze kuendesha maisha yenu kwa kufuata matakwa na maelekezo yaliyoko ndani ya ufalme wa Mungu, ndani ya serikali ya Mungu. Sasa kwa watu ambao maisha yao yote wamezoea kufuata Torati na manabii, hichi kitu ni shock. Maana yake ni kwamba inawashtua kwamba naachaje utaratibu niliouzoea kila siku nianze kufuata utaratibu mwingine. Na hata leo hii tunaona tunavyoleta mafundisho ya Kristo tukaanza kufundisha watu, watu wanaiona kweli tunayoizungumza, lakini wanakasirika, wanakwazika ndani ya mioyo yao, kwa sababu anawaza hivi, kweli nitaachaje kukifanya kitu ambacho nimekuwa nikifanya kwa miaka 10, 15, 20, 25, nianze kufuata kitu kipya? Na kwa watumishi wanakasirika, wanasema kwamba nitawaambiaje watu kwa miaka yote hiyo nilikuwa nimekosea. Kwa hiyo anatia msimamo kwamba sibadiliki wala sitaki kugeuka. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba anatetea nafasi yake. Na kichekesho, tunavoleta mafundisho ya Kristo, kimsingi Wakristo wa kawaida huwa wanafurahia mpaka hapo wanapokwenda kwa viongozi wao kuuliza. Viongozi wao wanaanza kushambulia na kudhihaki na kukejeli mafundisho haya kwa sababu wanaona yanatishia nafasi zao. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Wako watumishi ambao wamediriki kwenda mbali zaidi na kutengeneza mazingira kwamba Huruma Gadi aondolewe, mafundisho yake yaondolewe kwenye redio. Sizungumzie redio hii unayonisikiliza, nazungumzia huko nyuma. Wengine wakati naandikaga makala kwenye gazeti walidiriki kwenda kwa mhariri na kuomba chonde chonde muondoe huyu jamaa kwenye nani na mafundisho yake. Kwa nini? Kwa sababu hawataki kubadilika. Tubuni, hawataki kutubu, hawataki kubadilika na kuanza kufikiri sawasawa na vile ambavyo watu walioko ndani ya ufalme wa Mungu wanatakiwa kufikiri. Na kwa maana hiyo, kwa kuwa wao hawataki kubadilika, kubadilisha namna wanavyofikiri, automatically inasababisha na watu walioko chini yao nao wasiweze kubadilika. Kumbuka, mwanafunzi hawezi akamzidi mwalimu wake, na hii ni shida. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema tubuni, badilisheni mtazamo, kwa maana ufalme wa Mungu umekwisha kufika. Ukiona nimetoa pepo kwa Roho wa Mungu, jua ufalme wa Mungu umekwisha kukujia. Na kwa sababu hiyo nataka tumpe fursa Roho Mtakatifu sasa hivi athibitishe katika maisha yako kwamba kweli ufalme wa Mungu umekwisha kufika, kwamba kupitia kazi kamilifu ya msalaba ya Bwana wetu Yesu Kristo, Kupitia kile ambacho Bwana Yesu alikifanya pale msalabani, maana yake ni kwamba ufalme wa Mungu umekwisha kufika hapa duniani, na ulifika siku ile ya Pentekoste. Siku Roho Mtakatifu alipomwagwa duniani, siku Roho Mtakatifu alipokuja hapa duniani, ndio siku ambayo ufalme wa Mungu ulifika hapa duniani. Na kwa maana hiyo, hapo ulipo ambapo umekaa unanisikiliza, na kuhakikishia uko ndani ya ufalme wa Mungu na ufalme wa Mungu umekuzunguka. Ni swala la wewe kuamua kupokea hicho ambacho unakihitaji kukipokea. Kwa kama una changamoto ya afya, unaumwa, either una uvimbe, either una sijui umevunjika mifupa, either una homa, either wamekwambia una ukimwi, una kansa, una kisukari, sijui figo zimefeli, zimefanya nini. Maana yake ni kwamba ufalme wa Mungu umekwisha kufika juu yako, na kwa maana hiyo ni swala la wewe kupokea. Sasa leo hii nataka ujue, tulianzia kwenye Mathayo 9:35. Anasema Bwana Yesu alikuwa akihubiri habari njema katika miji na katika vijiji, na alikuwa akiponya magonjwa yote na madhaifu ya kila aina. Kwa lugha nyingine ni mapenzi ya Mungu. Nisikilize vizuri mpendwa, ni mapenzi ya Mungu, tena ni shauku ya Mungu wewe upone, uwe mzima leo hii. Wewe upokee uponyaji wako leo hii sasa hivi. Ni shauku, ni kiu, ni matamanio ya Mungu huo ugonjwa ulionao leo hii wewe uweze kupokea uhuru wako. Ni matamanio na ni shauku, ni mapenzi ya Mungu kwamba anataka utoke kwenye hivyo vifungo siku hii ya leo. Kwa nini? Kwa sababu anakupenda. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwema. Na kimsingi tayari kupitia Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kazi yake ya msalaba pale, kazi alifanya pale msalabani, uponyaji wako, uhuru wako, muujiza wako tayari ulishanunuliwa ukalipiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Na leo hii nataka niombe na wewe ili wewe uweze kushiriki na kufaidi kitu ambacho tayari Mungu ambaye ni baba yako anataka ukipate, ambacho alishakilipia kupitia damu ya Yesu Kristo, kupitia kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Na utapata uponyaji huu na utapata uhuru wako, utapata na muujiza wako, sio kwa sababu ya chochote ambacho umekifanya. Hutapata kwa sababu unastahili. Hutapata kwa sababu wewe ni mtakatifu. Hutapata kwa sababu unaimba kwaya ama kwa sababu umefanya jambo lolote jema. Na wala hautakosa kwa sababu umefanya jambo lolote lililo baya. Utapata kwa sababu moja, Mungu anakupenda; mbili, ni mapenzi yake wewe upate; na tatu, Yesu Kristo alishalipia. Kwa hiyo nataka sasa hivi uweke mkono katika aidha kifua chako ama kwenye kichwa chako ama mahali popote pale ambapo panauma. Alafu nataka niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninalibariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa maana ni mapenzi yako, tena ni shauku yako na upendo wako mkuu kwamba huyu ndugu anayenisikiliza apokee uponyaji wake siku ya leo na atoke katika vifungo ambavyo vinamkabili. Katika jina la Yesu Kristo, uponyaji huu na uhuru huu ni wa kwako wewe unayenisikiliza kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Hivyo ninakuamuru pokea sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nataka unyenyue mkono mmoja wote, wa kushoto wa kulia juu. Nataka uweke mkono juu, pandisha juu chap. Ukipandisha juu chap, huo uponyaji unakuwa umeingia. Chap, namna hiyo. Safi. Ninaamini na ndivyo ilivyo. Umepona. Anza kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Kuna wengine mnasikia moto mwili mzima, Roho Mtakatifu anakusafisha. Wengine mnasikia moto na joto kwenye ile sehemu ambayo ilikuwa ina tatizo. Maana yake ni kwamba ni nguvu ya uponyaji inaingia, maana yake ni kwamba hilo tatizo limeondoka. Anza kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Na kwa wale ambao ulikuwa kwenye vifungo, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo. Kuna ndugu unanisikiliza, kichwa chako kilikuwa ni kizito, unasikia kama umefungwa kamba, kama umefungwa mnyororo kwenye kichwa. Hiyo chain imekatika. Uko huru. Angalia sasa hivi akili yako ni nyepesi, uko mwepesi kabisa. Sasa nikwambie siri nyingine rafiki. Siri ya kutunza uponyaji wako na kufanya uponyaji wako ukamilike, ikiwa ni pamoja na wewe kurudishiwa vile vitu ambavyo vilipotea kwa sababu ya ugonjwa ama kifungo ulichokuwa nacho, ni kutoa ushuhuda. Tutumie ushuhuda wako.
Kama una simu za kisasa WhatsApp, rekodi ushuhuda wako. Tutajie jina moja tu. Sema labda mimi naitwa John, niko Singida. Leo nimepona 1 2 3 4. Alafu ushuhuda huo utatusaidia kuwapa wengine waweze kusikia, imani zao zijengeke. Kwa hiyo leo hii na kuhakikishia usianze siku nyingine bila kutuma ushuhuda wako. Tunasubiri ushuhuda wako ili Mungu apate utukufu, ili Yesu Kristo apate utukufu, ili ionekane kweli ufalme wa Mungu ni sasa. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo